Kwaheri.
Hey. Huyu Mtepa huyu anawaibia hadi wazee. Ha.
Making by Muba.
Kama ushari ukiutafuta mimi nautaka, hapa ubaya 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 mimi nautaka, unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya, mchana sisoja siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya, hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya uza ubaya tunanunua ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya uza ubaya tunanunua ubaya, na uza ubaya nanunua ubaya, na uza ubaya nanunua ubaya.
Ah, da sister huyo. Na ufanya maajabu yako nini? Sema nini? Baridi da sister, rekebisha nimi leo na ubao juu. Alafu nimerudi hapa nini na ubao yani sielewi. Sema fanya fanya hivyo basi mazingira.
Mtepa, njoo.
Sema da sister ushanitaga hivyo ukuta na jambo lako.
Mtepa, unataka mimi nifanye nini? Unataka nifanye nini Mtepa? Unataka nifanye nini? Niambie, unataka nifanye nini? Niambie.
Da sister, issue vipi bwana? Mbona nipiga makelele tu sikuelewi bwana. Ah, unanivuruga bwana.
Mtepa, nakukataza hizo tabia zako kila siku. Umefikia tu hadi unaibia wazee. Mtepa, unataka mimi nifanye nini?
Tulia, umeona sasa issue zako, umeona? Umeshaanza kuwasikiza tena watu, umeona sasa issue zako. Wewe unataka mimi nikose hata amani kuja kushinda hapa nyumbani hapa. Yaani mimi kila siku stress tu, stress tu. Hey. Da sister, umeona ulipofika, umeona ulipofika, umeona ulipofika da sister. Usifikiri mimi nashinda kukupiga hata vichwa, nitakufinyanga finyanga nikuue. Eh, pumbavu.
Mtepa, najua unafanya hivi kwa sababu wazazi wetu hawapo. Laiti wazazi wetu wangekuwepo hapo singekuwa nafanya hivyo. Mtepa unanyanyasa mimi Mtepa. Mtepa unanitesa. Ah.
Eh, wewe mzee tulia hapo hapo. Wewe mzee, hizo issue ambazo umezileta kwa da sister yangu mimi sijazielewa unajua. Sasa sogea hapa. Unasikia wewe mzee? Hizo issue zako za kuja kumwambia da sister si umeibiwa, wewe umeibiwa nini kwa mfano? Umeibiwa nini? Naongea na wewe. Wewe umeibiwa nini? Umeibiwa nini?
Panga hiyo.
Wewe sio usinichukulie poa wewe mzee wangu ujue, usinichukulie poa. Mnakuja mnamjaza da sister maneno kibao kibao kibao. Usije wewe mwizi sijui nini, mimi hapa kijijini kote mnachukulia mimi kazi ndo jalala. Da sister yangu kila siku mnamjaza maneno stress tupu. Sio unaelewa vizuri wewe mzee wewe. Mimi nakuja kukatakata miguu hiyo hapo. Sio unaelewa vizuri. Mimi nishavurugwa ujue, nishavurugwa tena nimepinda. Sio unaelewa vizuri. Tena mwenyewe nakwambia nakuelekezaje? Mimi sio mwizi. Mimi hapa huwa nachukua vitu ambavyo vimezagaa tu, vimezagaa tu ovyo ovyo, mimi ndo huwa naishi navyo. Sio unaelewa? Kwa hiyo kama wewe mizigo yako ilikuwa imekaa ovyo ovyo tu, mimi ndo bado nimeishi nayo. Unaelewa vizuri? Tena wewe ni mchumba tu.
Making by Muba.
Kama ushari ukiutafuta mimi nautaka, hapa ubaya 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 mimi nautaka, unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu ya.
Shikamoo.
Maraba, kwema.
Kwema.
Nini shida?
Mzee Tupo Tupo, nina shida. Naomba msamehe mdogo wangu.
Sijakuelewa.
Naomba msamehe mdogo wangu kwa sababu kwa saizi halali, hali hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo unachohisi kuwa mimi ni mchawi au?
Hapana. Lakini ameniambia amekukosea sana. Kwa hiyo nije niongee na wewe.
Naamini uko sahihi. Mdogo wako ni jeuri sana. Jeuri sana. Lakini hajui kama kuna majeuri zaidi yake.
Nadhani nilishakuja kwako kufahamisha kuwa mdogo wako ameniibia mzigo wangu. Ilitosha yeye kuelewa nini ninachozungumza. Lakini hakatoka tena hapo kuja nyumbani kwangu mimi kunitukana na kunitishia panga. Yaani akahisi kuwa ile ni suluhu.
Mzee Tupo Tupo, najua amekukosea, lakini naomba mimi unisamee. Umsamee mdogo wangu, amesema hatarudia, ninakuhakikishia kabisa hatarudia. Amejifunza kwa hili lililotokea.
Sawa, nimekuelewa kwa huruma yako, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba hayo yameyazungumza tu kutokana amekwama. Sidhani kama atakweli, lakini sawa. Wewe nenda, mimi nikishamaliza kazi zangu nitakuja huko. Nitakuja tuyazungumze.
Sawa. Nashukuru.
Haya, mimi naendelea kazi kidogo hapa, baadaye nitakuja.
Sawa.
Haya, weka hapa hiyo hela.
Wewe ni mchumba tu.
Hapa niwatoe. Kama ni chochote kitu, au sio? Kwa hiyo anachukua nani?
Chezesha. Wewe ndo mshikaji nitashika.
Karibu.
Basi.
Naam.
Mimi unifahamu?
Ndio nakufahamu.
Nani?
Mzee Tupo Tupo.
Sawa. Huyu
Huyu dada.
yuko sawa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya.
Nashukuru sana.
Sasa
Nashukuru sana mzee wangu. Naomba unisamehe bure, sitaweza kurudia tena.
usijali. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye hichi kijiji kuna watu wengi sana wanajua zaidi yako. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo naomba uwe makini sana. Sisi tumeishi hapa na wazazi wako tangia miaka hiyo. Hatujawahi kugombana hata siku hii moja. Sijui unaelewa vizuri. Lakini tumejiuliza kwa nini kizazi chake ndio kije kutusumbua. Kikweli kabisa dua zetu Mwenyezi Mungu atupokelea tu kama huyu kijana na sisi kama ni wazazi wake. Japo hatukumzaa. Mungu atajua. Lakini ni kweli akakupa mtihani. Sasa naamini kwamba mtihani umekwisha. Ubadilike.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya.
Asante.
Haya.
Karibu sana.
Hali yako?
Salama, sijui
Nzuri tu. Uko poa?
niko poa.
Nimefurahi kuona mke wangu.
Nimefurahi pia kukuona.
Hakika nimekumisi sana. Tena sana. Nia na mazumuni ya kuja hapa leo hii ni kuja kukutaka radhi mke wangu. Najua nilikuuzi sana. Tambua hata mara ya mwisho kuondoka nilikufedhehesha sana kwa maneno mengi tena ya kashfa. Haikuwa akili yangu kiukweli. Najua ni ujana pamoja na makundi ambayo nilikuwa nayo, lakini kiukweli nimejifunza vingi. Nimemiss sana uwepo wako. Nimekuwa mpweke sana pale nyumbani, nimekosa mtu yule wa kumlalialalia
Kwanza ondoa shaka juu ya hilo, kwa sababu dada yako aliniambia kila kitu.
kweli.
Kwa hiyo hata mimi bado nakupenda sana, ila tabia zako tu ndo zilinifanya nikaondoka.
Kiukweli nimefurahi mpaka the way ulivyonipokea, maana sikutegemea, maana kujua mke wangu ulivyokuwa na hasira. Nimefurahi kukuta mwenye sura ya tabasamu na bashasha. Yaani kiukweli na enjoy. Yaani sikutegemea kama ningekukuta katika hali kama hiyo. Nilitegemea aliponiambia toka hapa sijui nini hivyo, lakini
Basi yaishe, inatosha. Nimefurahi kusikia hivyo.
nimefurahi pia kuona mwanamke mwenye tabasamu.